Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, natumai utakubaliana nami kwamba huwa tunapenda kufaulu katika maisha, na hata watoto wetu huwa tunawatakia mema, huwa tunapenda na wao pia wafaulu katika maisha. Na wanapofanya mitihani huwa tunawatumia barua, tunawatumia success cards ili kuwaonyesha ya kwamba tunawatakia ufanisi. Lakini swali ni je, ufanisi wa kweli maana yake nini? Ili kuweza kuelewa ufanisi wa kweli ni upi, hadithi ya maisha ya Yusufu itatusaidia. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 39 kifungu cha kwanza hadi cha 5. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Tunaambiwa ya kwamba Yusufu alistawi, yani Yusufu alifaulu, alifanikiwa katika maisha na akawa na ufanisi wa kweli. Natumai utakubaliana nami kwamba wakati tunapofikiri juu ya ufanisi, ile picha inayokuja katika fikra zetu ni picha ya mtu ambaye ana pesa, ana nguvu na ana utukufu. Yaani ni mtu ambaye watu huwa wanasema ya kwamba akaunti yake ya banki ni nono. Na tena huyu ni mtu mahali popote uendapo utalisikia jina lake likitajwa. Ni mtu ambaye anajulikana sana, na pamoja na hayo ni mtu mwenye nguvu. Akiamuru ya kwamba mtu fulani afugwe, huyo mtu anainuliwa mara moja na anapelekwa gerezani. Na akisema mwingine atunzwe, anainuliwa na anapewa zawadi. Yani ni mtu mwenye nguvu. Lakini tunapomtazama Yusufu tunaona ya kwamba mambo yake ni tofauti. Tunapoambiwa ya kwamba alikuwa amestawi katika maisha, hakuwa ameyapata hayo mambo yote. Alikuwa mtumwa katika nyumba ya Potifa. Hayo mambo matatu, yani pesa, utukufu na nguvu, aliweza kuyapata baadaye. Lakini hata kabla ya kuyapata, tunaambiwa ya kwamba alifanikiwa, alisitawi. Kuna mambo ambayo tunasema ya kwamba mtu anastahili kuyafanya ili aweze kufaulu katika maisha. Tunasema ya kwamba anastahili kuwa mwenye tabia njema, anastahili kuwa mvumilivu, mtu mwenye hekima na tena mwenye maarifa, na mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii na tena anaifanya kwa ustadi. Lakini katika hadithi ya Yusufu hatuambiwi ya kwamba alikuwa na mambo hayo, lakini ukiisoma utayaona mambo hayo, Utayaona mambo hayo katika maisha ya Yusufu. Ninamshukuru Bwana Mungu kwa sababu Yusufu aliupata ufanisi wa kweli. Sijui kama unajua ya kwamba mtu anaweza kuwa na ufanisi, lakini uwe ni ufanisi ambao unaleta mambo mabaya. Kunayo hadithi ya mama kwa jina Yasuko. Yasuko alikuwa anapenda sana kupanda, yani kukwea milima, na alikuwa amekwea milima 6 ambayo ni mirefu sana duniani. Akawa analifurahia jambo hilo na akawa anapenda sana katika moyo wake kuweza kuukwea mlima ulio mrefu sana duniani. Nao mlima huo ni mlima Everest. Akiwa mama mwenye umri wa miaka 40, akawa anasema ya kwamba ataifuja rekodi ya dunia na kuwa mwanamke mzee sana ambaye ataweza kuukwea mlima Everest na asimame juu ya kilele chake. Yasuko akajitayarisha na siku ikafika ya kuanza kuukwea mlima. Yasuko ndiye huyo, akaenda akajipa nguvu, akaanza kupanda, akapanda, akapanda, akachoka, lakini badala ya kufa moyo akaendelea. Yasuko akajitahidi, akaukwea mlima kwa nguvu zake zote, na mwishowe akasimama juu ya kilele chake. Yasuko akaona kana kwamba ameupata ushindi wa ajabu, akajihisi ameupata ufanisi. Lakini alipokuwa akiteremka, akajihisi hana nguvu. Yasuko akawa anafifia, akafifia, na mwishowe akawa amezimia. Yasuko akafa. Badala ya ufanisi wake kuleta shangwe na deremo, ukawa umeleta hali ya huzuni. Watu wakawa na wakati wa majonzi, wakawa wanaomboleza. Unaweza kufaulu, lakini badala ya ufanisi wako kuleta mambo mema, uwe unaleta mambo mabaya. Na diposa mtu mmoja akasema ya kwamba chochote mtu afanyacho asipokuwa na Mungu ataaguka vibaya sana, au atafaulu na kutumbukia katika shida iliyobaya hata zaidi. Kwa mfano, waweza kuona mtu amefaulu sana, amechaguliwa na kuwa kiongozi, na anapokuwa kiongozi watu wanakuwa wanadhani ya kwamba atawasaidia na wataweza kufaulu katika maisha, maisha yao yataboreka. Lakini mtu akishapata nguvu, akishapata pesa, akishapata utukufu, anageuka na badala ya kuwasaidia watu wake anawanyanyasa, anawadhulumu, anawafinyilia chini. Badala ya kuwasaidia wanatubukia katika shimo la ufukara. Na baada ya kuyafanya hayo yote, naye anakufa, anaenda kuzimu na anakaa akigojea siku ya hukumu, ahukumiwe, atupwe katika moto wa Jehanum, aangamie milele. Ufanisi wake unaleta majuto. Yusufu hajipigi kifua na kusema ya kwamba yeye ana maarifa, yeye ana hekima, ati yeye anafanya kazi kwa bidii na ati kwa nguvu zake ataweza kufaulu. Tumesoma neno na katika kifungu cha 3 tumesikia hivi: Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Badala ya kumuona Yusufu, tunamuona Bwana, tunamuona Bwana Mungu. Badala ya kuziona nguvu zake yeye mwenyewe, tunaziona nguvu za Mwenyezi Mungu.
Tunamuona Bwana Mungu akiwa pamoja naye na kuyafanikisha mambo yote mkononi mwake. Ni Bwana Mungu ambaye anampa ufanisi, na huu ufanisi si wa muda mfupi. Tunamuona Yusufu akisitawi akiwa katika nyumba ya Potifa, na ukiendelea kusoma, usome Mwanzo mlango wa 40, utamuona akifaulu akiwa gerezani. Ukiendelea usome mlango wa 41, utamuona akifaulu akiwa katika maskani ya mfalme. Bwana Mungu anamfanikisha, anainuliwa, anakuwa prime minister, yani waziri mkuu katika ufalme uliokuwa na nguvu sana duniani, na anatumiwa na Mungu, na ufalme huo unakuwa na nguvu sana, unafaulu sana na unawalisha watu wa dunia yote. Tunamuona Yusufu akistawi akiwa kiongozi mwenye nguvu, kiongozi mwenye mamlaka. Ukiendelea usome mlango wa 50 kifungu cha 22 hadi cha 26, utamuona Yusufu akifaulu hata wakati alipokuwa akifa. Katika kifo chake akawa anamtumaini Bwana, akawa anawabariki watoto wake na anawatakia mema ndugu zake. Na alipokuwa akifa akawaambia ndugu zake ya kwamba wakati wana wa Israeli watakuwa wakitoka katika nchi ya Misri na kurudi katika nchi ya ahadi, waibebe mifupa yake. Yaani Yusufu alikuwa anaamini juu ya ufufuo, ya kwamba wakati utafika na atafufuliwa na ataishi na Bwana Mungu milele. Ufanisi wake haukuwa ufanisi wa dunia hii tu, ulikuwa ni ufanisi wa milele. Ufanisi wa kweli ni ufanisi wa milele. Na diposa neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 kifungu cha 19 hadi cha 21, Bwana Yesu anatuambia hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvuja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Unapomtumaini Mungu, maisha yako ya hapa duniani yanakuwa ni ya kumtukuza, na unajiwekea akiba mbinguni, kwa sababu wewe utaishi milele. Unao uzima wa milele. Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16 kifungu cha 26 na cha 27 anauliza hivi: kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Ufanisi wa kweli ni wa milele. Jambo lingine ambalo ni la maana sana ni kwamba Bwana Mungu ndiye anayeuleta ufanisi wa kweli. Ili tuweze kuupata ufanisi wa kweli, inatubidi kuwa na hekima na inatubidi kuwa na maarifa, na hayo yote tunayapata katika Mungu wetu. Ni Mungu wetu anayetupa. Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali mlango wa 9 kifungu cha 10 linasema, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Na tena Bwana Mungu ndiye anayeyafanya mawazo yetu kuwa thabiti. Neno lake katika kitabu cha Mithali mlango wa 16 kifungu cha 3 linasema, Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Ili tuweze kufaulu, tunahitaji nguvu, na Bwana Mungu ndiye anayetupa nguvu. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wafilipi mlango wa 4 kifungu cha 13 anasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni Bwana Yesu anayetutia nguvu. Na sisi ambao tumeokoka na tumefanyika watoto wa Mungu, tunajua siri ya ufanisi. Na siri ya ufanisi ndiyo hii: ni kuutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 kifungu cha 33 linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tunamhitaji Bwana Mungu ili tuweze kufaulu, ili tuweze kuwa na ufanisi wa kweli. Tunamuona Yusufu akiwa anamtumaini Bwana na anapewa ufanisi. Bwana Mungu wetu ni mkubwa, ni mkuu, ni mwenye uweza, na anapotupa ufanisi, anatupa ufanisi mkuu. Ili kuweza kufanikiwa na kuwa na ufanisi wa ajabu, inakubidi kuwa mwana wa Mungu, uwe mtoto wa Mungu. Na unafanya hivyo kwa kumwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako. Ukishafanya hivyo, atakuwezesha kuyatenda yale ambayo unastahili kutenda ili uweze kufaulu. Roho Mtakatifu anakutia nguvu na unaweza kufanikiwa. Anapokupa pesa, anapokupa nguvu na anapokupa hali ya kujulikana, unayatumia hayo mambo yote ili kulitukuza jina lake. Na hata asipokupa hayo mambo yote, pia anaweza kukufanikisha. Yeye ni Mungu, ana njia nyingi za kukufanikisha. Alikuwa pamoja na Yusufu akamsaidia, na Yusufu akaupata ufanisi. Na alipoupata ufanisi, Bwana Mungu alipendezwa na watu wa dunia yote wakanufaika. Ufanisi wake ukaleta baraka. Ni ombi langu ya kwamba utamtumaini Bwana Mungu, naye atakupa ufanisi, ufanisi ambao hautaleta majuto, ufanisi ambao utaleta baraka. Nao ufanisi huo wa kweli ni kuwa yule mtu Bwana Mungu apendaye uwe, kuyafuata mapenzi yake na kwa nguvu zake kuyafanya mapenzi yake, na kukaa ukiigojea kwa hamu siku ile atakapokuambia hivi: vema mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Na kutakia uwe na ufanisi wa kweli. Bwana akubariki. Shalom.